Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wetu wa chaneli yetu ya Sheikh Walid Alhad ambayo kwa muda sasa inajulikana kwa kazi ya kulingania, kufundisha ili kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nataraji mpo katika hali nzuri, nasi kadhalika kama mnavyotuona tupo katika hali njema ya kupendeza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie yale mazuri ambayo kwamba yanatuweka katika nafasi ya kuridhiwa na yeye. Nimechukua nafasi hii ya kurusha maktaa hii fupi kuwajulisha tu kwamba tulikuwa kimya kwa kipindi kirefu kidogo, na hiyo ni kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kujipanga tena ametuwafikisha sasa tumerudi, na tunaahidi insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tunapatikana mara kwa mara, tena kwa wingi zaidi ukilinganisha na huko tulipotoka huko nyuma. Hii ni chaneli yetu na lengo lake ni lile lile tu, kufikisha kile kidogo alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho tumekupokea kutoka katika vifua na vinywa vya wazee wetu, mashehe zetu. Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki awarehemu na awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo, la wala yasiwe ni mashimo katika yale mashimo ya moto wa Jahannam. Na sisi tupate kupita nyendo zao. Na kwa wale ambao bado mashehe zetu wako hai, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awape umri mrefu, umri ambao kwamba una kheri nyingi kwa wao, na umri ambao utarudisha manufaa kwao na kwetu sisi ambao kwamba bado tunawaandama na tunawafata kwa kuwasikiliza katika yale aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni channel yetu, kazi yake ni kufikisha hicho kidogo ambacho kwa ubinadamu kama mnavyojua hakukosi kungwao za hapa na pale, na kazi hii mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni kazi ya nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ndipo namna alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ni nasaha. Ni nasaha kwa nani? Basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtume wake na kwa vitabu vyake na kwa viongozi wa Islam na wote kwa ujumla. Kwa hiyo tuna haki na wajibu kila mmoja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kwa wengine kutoka kwangu mimi japokuwa aya. Kwa hiyo na alhamdulillah tunazo aya, japokuwa zimekaa kwa namna ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria zikae katika vifua vyetu na zitoke katika vinywa vyetu. Niwaombeni wapenzi wangu, wapenzi wa channel yetu, tuzidi na tuendelee kufuatilia na tutapata mengi inshallah. Kama kawaida tutasikia mengi inshallah kama kawaida, na inapotokea kama nilivyosema dosari za hapa na pale tuchukuliane, kwa sababu tunafikisha jambo kubwa, jambo la kielimu, jambo la wakati mwingine tunazungumza masala ya kisheria, wakati mwingine basi ili mradi tupokee. Kila mtu kwake husikilizwa na upokelewa na hurudishwa, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja hupokewa jambo kutoka kwake na hufikishwa na Na wakati mwingine huwa likakosekana likakosewa ila Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alkamalu lillah, lakini kikubwa nachoomba yale mazuri ambayo kwamba tutakuwa tunayafanya, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo sio jambo ambalo lipo katika uwezo wetu, isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa juhudi ya mashehe na wazee wetu. Linapotokea ambalo linaonekana hili kidogo lina matatizo, basi hilo ni sisi wenyewe, mtusamehe. Wa intajid aiban fasudda alkhalala, ikiwa umepata aibu na kosa kidogo, basi jitahidi na wewe uzibezibe yale mapengo, kutuzibia sisi na utustiri. Asiokuwa na kungwao ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Langu fupi ni hilo. Inshallah sasa tutakuwa tukipatikana sana sana sana, na huenda itakuwa ni kwa wingi zaidi ukilinganisha na huko nyuma tulivyotoka, na pia tutakuwa na vipindi maksus vya masomo kwa namna tunavyopanga. Tutakuwa na masomo ya fiqhi, lakini tutakuwa tuna masomo kuhusiana na Qur'ani, tutakuwa tuna masomo ya hadithi na hata uchache wa masomo ya lugha na sira. Sasa hivi tutakuwa tunakuleta vipindi kama hivyo. Ama kule katika Darsa TV tutakuwa tunapatikana kwa ujumla, hapa tutakuwa tunapatikana kwa namna kama hiyo. Inshallah tuwe pamoja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyeni wepesi katika mambo yenu, lakini avifungue vifua vyenu kwa kuona nuru na hidaya, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ne awatie huruma ya kutuombea Mungu na sisi tunaofanya kazi hii. Bil hakika kazi ngumu, kazi inayotaka weledi, kazi inayotaka uhodari, kazi inayotaka juhudi kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie sote sisi tunaofanya na nyinyi mnaopokea, tuwe lengo letu hili al-i'tisamu bihablillah, kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chambelecho cha huyo aliyosema mkono kwa mkono mpaka peponi. Ni mimi ndugu yenu Walid Alhadi Umar Kawambwa, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.